Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Ni Jumatano ya Agosti 1 mwaka 2019 ambapo tunakutana katika MCL Matukio inayokuletea muhtasari wa habari kubwa zilizotokea leo. Mimi ni Auresi Mtoi. Rais wa Tanzania John Pombe Magufuli leo amezindua jengo la tatu la abiria katika uwanja wa ndege wa Mwalimu Julius Nyerere jijini Dar es Salaam litakalokuwa na uwezo wa kuhudumia abiria milioni 6 kwa mwaka wanaokwenda nje ya nchi. Akizungumza katika uzinduzi huo, Rais Magufuli amesema Tanzania ni nchi tajiri, hivyo rasilimali zote ni lazima zitumike kwa manufaa ya Watanzania kama vile kujenga viwanja vya ndege, barabara, miundombinu ya maji pamoja na vituo vya afya.
Ndugu zangu, uwepo wa usafiri wa haraka na uhakika ni kichocheo kikubwa katika maendeleo ya nchi yoyote. Miundombinu ya usafiri na usafirishaji ni kama mishipa ya damu katika mwili wa binadamu. Kukosekana kwa miundombinu ya uhakika kunapunguza kasi ya ukuaji wa uchumi na kuongeza gharama za uzalishaji. Ni kwa kuzingatia hiyo, serikali inajenga barabara, inajenga reli, bandari, viwanja vya ndege na kadhalika, ili kuimarisha miundombinu ya usafiri na usafirishaji kupitia njia zote tunazoweza kuzitumia nchini kwa ajili ya maendeleo ya taifa letu.
Katika hatua nyingine, wakati akizindua kiwanda cha kusaga nafaka kilicho chini ya kampuni ya Mohammed Enterprises, Rais Magufuli amemtaka mfanyabiashara Mohamed Dewji kuendelea kufanya uwekezaji na kutangaza namna ambavyo serikali ya Tanzania inawajali na kuwathamini wawekezaji. Magufuli pia alimpongeza mfanyabiashara Dewji kwa kuonyesha uzalendo katika kuwekeza nchini, huku akimtaka asiwe mnyonge na aendelee kufanya uwekezaji wenye tija. Rais wa Tanzania John Magufuli ametengua uteuzi wa mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Morogoro vijijini nchini Tanzania, Kayombe Rioba, kutokana na utendaji usioridhisha wa usimamizi wa miradi ya maendeleo. Akizungumza na waandishi wa habari leo jijini Dar es Salaam, Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, Suleiman Jafo amesema Rioba ameshindwa kutekeleza majukumu yake ipasavyo.
Mwezi wa 8 mwaka 2019, Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli amemteua mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Morogoro Bwana Kayombe Masudi Rioba kutokana na usimamizi usioridhisha wa miradi ya maendeleo hususan ujenzi wa hospitali ya wilaya.
Na tuhitimishe matukio kwa kupata habari za michezo na burudani, ambapo baraza la wazee la klabu ya Simba limesema endapo aliyekuwa mwenyekiti wa baraza la wadhamini wa klabu hiyo Hamis Kilomoni angekubali kutoa hati ya mali za klabu wangemshtaki mahakamani. Katibu wa baraza la wazee wa Simba Malik Snousi ametamka maneno hayo leo alipokuwa kwenye mkutano uliopewa jina la Msumari wa Moto ulioongozwa na Kilomoni.
Kuja kushambuliwa na watu wasiojulikana. Naweza kusema wasiojulikana, maana Simba tumjui. Simba sisi tumezoea amani, utulivu, upendo na nguvu moja. Kuhusu hii katiba ambayo inamtoa Bwana Twala na Salim Abdalla, kaimu hawezi kupasisha katiba, hawezi kuingilia katiba. Kaimu hawezi kuingilia katiba. Huyu bwana anaingilia jina lake hapa Salim Abdalla. Kwa hiyo nasema hii katiba si halali, ndio ninachotaka kusema. Sasa yaliyozaa katiba hii pia si halali, mojawapo Magoli si halali kuanzia leo, sio msemaji.
Si halali kwa
Mtazamaji, kwa habari hizo za michezo na burudani tunafikia tamati ya MCL Matukio kwa leo. Tutakutana tena kesho, lakini ukitaka kuzipata habari hizi zitafute katika magazeti ya Mwananchi, Thecitizen na Mwanaspoti hapo kesho. Ukitembelea mitandao yake ya kijamii na tovuti za magazeti hayo utapata mwendelezo wa yale yanayojiri ndani na nje ya nchi kila wakati. Hadi wakati mwingine, jioni njema.
Subscribe MCL Digital.